Kwenye issue ya ulinzi jirani, kwa mfano uko katika mtaa na uko na watu pia kwenye lile eneo, usiku umelala, alafu unajaribu kutaka pengine utoke tu nje, au tumesikia kama viashiria vya watu kuwepo kwenye eneo linalokuzunguka, unakuta kuna watu pengine wanafanya michakato ya namna ya kuvunja nyumba yako waingie kwenye nyumba. Hatua ya kwanza ambayo unapaswa kufanya katika huu ulinzi jirani, unafanyaje?
Nyumba hii na nyumba ile na nyumba ile, lazima tuwe na mawasiliano. Pale inapotokea changamoto ya uhalifu, iwe rahisi sana kupashana habari. Lakini pia jambo lingine, lazima tuwe na ishara, tupeane ishara. Kwa mfano, kama kuna changamoto imetokea ya uhalifu kwenye eneo X, kwa kupitia au kutumia zile ishara tutapashana habari. Tunakubaliana kama wanajamii ili tuweze kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa salama. Lakini jambo lingine, tunaweza tukawa na filimbi, tunaweza tukawa na tochi. Vifaa hivi vinarahisisha sana pale tunapokutana na changamoto ya uhalifu kwenye maeneo yetu tunayoishi.
Sasa afande, tukipiga filimbi si mwizi ataondoka, na sisi tunataka tumkamate tumlete kwenu huko, inakuwaje?
Ni sawa. Unajua mwizi anaweza kukimbia sawa, lakini inategemea na mwizi huyo amekuja kwa muundo gani. Kuna mwingine anaweza kaja akiwa katika muundo ule ambao ni hatarishi sana. Sasa kupiga filimbi na akakimbia, sisi kwetu ni ushindi, na ameogopa, ameiogopa jamii kuliko kubaki pale akaleta madhara. Kwa sababu mtu anapoenda kufanya uhalifu na yeye anakuwa amefanyaje? Amejiandaa. Kwa mfano, wanaojihusisha na uhalifu ule wa kuvunja nyumba huwa wanakuwa wanajiandaa, wanakuwa na vifaa. Mtu hawezi kuvunja komeo kwa kutumia mikono. Lazima kuna vifaa atakuwa navyo.
Au akapangua tofali kwa nyumba bila Okay.
Lazima awe na vifaa. Kwa hiyo lazima na sisi kama wanajamii tunakuwa tunachukua tahadhari. Ndio maana tunakwambia filimbi, tochi na ishara.
Sasa
Ukienda kwenye jamii za wenzetu, kwa mfano wenzetu kule kanda ya Ziwa, kuna vikundi vile vya sungusungu, wana ishara zao.
ndio. Ndio.
Wenzetu wale wafugaji wa jamii ya Kisukuma wana ishara zao ambazo maarufu wanaita kama kuita mwana.
Sawa.
Wanaalikana kwamba
Ile ya kuita mwana.
kwamba kuna jambo la hatari lipo, na ni muhimu sana wananchi.
Hata buhabua huku hiyo ipo pia.
Ndio maana tunakwambia ishara. Ishara hizi lazima zitumike kwenye maeneo ambayo wananchi wanaishi, hasa pale wanapokuwa wamekutana na changamoto.
Unaweza kutuma message kwa majirani, unaambia oya, mimi nimezungukwa hapa na wezi kabisa, naona kabisa wanazunguka zunguka, msaada haraka haraka.
Hata simu unaweza ukapiga.
Ukipiga simu utasikia simu na tunaongea na simu.
Hata kama wakisikia haina shida. Maadamu wewe unaomba msaada kwa wenzako, ndio maana tunakwambia lazima raia wabadilishane nini? Wabadilishane mawasiliano. Mawasiliano ni muhimu sana.
Kwa hiyo unamaanisha usiku watu tukilala tusizime simu.
Simu hapana kuzima, kwa sababu usije ukazima simu, kuna changamoto nyingi sana. Inaweza kukuta changamoto hiyo ya kiuhalifu ukashindwa kumuita hata jirani yako au kumwabalisha kiongozi wa serikali ya mtaa kwa ajili ya msaada au mjumbe kwenye mtaa wako au kwenye eneo lako ambalo unaishi.